Chana kabisa na matokeo ambayo waliyapata Simba jana kwenye mchezo wao wa mazoezi, wenyewe wanasema hivyo, na haukuwa mchezo wa kirafiki kama ambavyo wengi wanasema dhidi ya KMC, lakini kipigo ambacho waliweza kuwapa KMC ndo kipigo ambacho KMC wao waliweza kuwapatia Yanga ambayo inapambana kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba msimu ujao basi inakuwa na msimu mzuri zaidi kwa kupambana kuweza kuleta nyota wapya ama kuweza kuongeza kikosi hicho nguvu kupitia kwa baadhi ya wachezaji ambao watasajiliwa kwenye dirisha kubwa la usajili. Anatajwa mshambuliaji mwingine ama nyota mwingine kutoka FC Platinum ya Zimbabwe ambaye anatajwa kuweza kujiunga na kikosi cha Yanga kwa ajili ya kuja kuweza kuongeza nguvu ama kwa ajili ya kuweza kuongeza makali, na nitakufahamisha hapa kwa jinsi gani ilivyo, lakini nikwambie kwamba kupitia hapa Voice Kitaa TV leo utafahamu taarifa nyingi tu mbalimbali ambazo zimeendelea kuweza kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania kwa ukubwa zaidi kutoka ndani ya klabu ya soka ya Yanga pamoja na mipango mbalimbali ikiwemo safari ya wao kuelekea pale mkoani Shinyanga. Yote hayo yanapatikana hapa kwenye taarifa zetu ama mfululizo wa taarifa zetu. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kuambia asante kwa wewe ambaye umeendelea kuweza kutufuatilia kila siku na kila wakati, kwa sababu umekuwa mtu muhimu, na kama kuna mwingine ambaye afahamu wapi pa kuweza kuzipata taarifa mbalimbali za kimichezo, basi mwambie kwamba Voice Kitaa TV ndio sehemu sahihi ya kuweza kufahamu kipi ama lipi ambalo linaendelea kwa hivi sasa. Mshambuliaji mpya ambaye anatajwa kuweza kujiunga na kikosi cha Yanga kutoka klabu ya FC Platinum ya Zimbabwe, Walter Musona ambaye anatajwa kuweza kuwasili hapa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kufanya mazungumzo ya kuweza kujiunga na mabingwa hao wa kihistoria ama kwa ajili ya kuweza kusajiliwa na timu hiyo ya Yanga. Walter Musona ambaye inaelezwa kwamba kuwa ni moja kati ya mchezaji ambaye alicheza vizuri ama amekuwa akicheza vizuri na Donald Ndombwe Ngoma, na ndiye ambaye alifunga pia ama aliwahi kuweza kuwafunga Yanga ama alifungia Platinum wakati walivyokutana na Yanga kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, azungumzia CAF walivyokuja hapa jijini Dar es Salaam. Na kwa mujibu wa taarifa ambazo zinaelezwa kuhusiana na nyota huyo, na ni taarifa zinazosemwa kwamba ni uhakika kutoka Yanga kwamba masuala muhimu ya kuweza kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kuweza kuinasa saini ya nyota huyo na ujio wake yanakwenda vizuri, na kwamba kama kuna matarajio makubwa wanaweza kuweza kumalizana kuhusiana na kuichezea Yanga msimu ujao. Tetesi hizi ama taarifa hizi za usajili ambazo zimekuwa zikitaja nyota mbalimbali ambao wanaelezwa kuweza kujiunga na Yanga kwenye dirisha kubwa la usajili, huku Yanga wamekuwa wakisisitiza kwamba wananchi na mashabiki wa timu hiyo wawe watulivu, kwani taarifa rasmi kuhusiana na usajili ama watu ambao watawasajili wataanza kuzitoa baada ya dirisha kubwa la usajili litakapokuwa limeweza kuweza kufunguliwa. Kwa sasa ziendelee kuwa tetesi tu kwamba wachezaji hao ama kuhusiana na nyota hao ambao wanatajwa kuweza kujiunga ama kuweza kusajiliwa na Yanga. Sasa kwa tetesi hii ama kwa taarifa hii inasema kwamba tunaamini ama swala lake litaisha na atakuwa mchezaji wa Yanga, kwa mujibu wa mtoa taarifa ambaye ameweza kuweza kunipenyezea kuhusiana na hili na kusema kwamba nyota wawili ambao wanatajwa pia kuweza kutokea huko Zimbabwe pia wako nyuma kwa ajili ya kuweza kumshawishi mchezaji huyo kuweza kujiunga na Yanga, na anatajwa pia Thabani Kamusoko ambaye alishawahi kuweza kucheza hapa nyumbani nchini Tanzania ama alishawahi kuwepo kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, na anajaribu kuweza kumpa picha ya ligi kwa jinsi ambavyo ilivyo, na anashinikiza ama anamshawishi kuhusiana na nyota huyo kuweza kujiunga na kikosi cha Yanga. Na pia imekuwa Kwamba Yanga msimu ujao itakuwa ni moja kati ya klabu ambayo itakuwa na kikosi bora zaidi kwa jinsi ambavyo mambo yanaonekana ama kwa jinsi ambavyo nyota mbalimbali ambao wanatajwa kuweza kujiunga na kikosi hicho, kama watafanikiwa kuweza kunasa saini zao ama watafanikiwa kuweza kuwasajili. Yuko Tuisila Kisinda pia ambaye anatajwa ama jina lake limezungumziwa sana, ukiachana hili la Walter Musona ambaye naye anatajwa kwa hivi sasa, lakini pia ameshatajwa majina kama ya kina Michael Sarpong, mchezaji kutoka katika kikosi cha Rayon Sports ya pale nchini Rwanda. Wote ni wachezaji ambao wanatajwa kuweza kujiunga na kikosi cha Yanga kama mambo yatakwenda vizuri, lakini zimekuwa ni tetesi na undani ama uhakika zaidi, maanake ni kwamba nafikiri dirisha itakapokuwa limeweza kuweza kufunguliwa, kwa sababu tetesi zimekuwa zikitajwa ama nyota mbalimbali wamekuwa wakiweza kuweza kuzungumziwa. Hii ni swala la kawaida ambalo limekuwepo ama huwa likiweza kuweza kuzungumziwa ikifika hasa katika dirisha la usajili. Lakini mbali na Yanga kuendelea kuweza kutajwa kwamba wanahusishwa kuweza kuwanunua wachezaji hao, wapo baadhi ya nyota ambao pia wanatajwa kwamba huenda wakaachwa kwenye kikosi hicho baada ya msimu huu kuweza kumalizika, kwa sababu ya mikataba yao ambayo pia inaishia ukomo mwishoni mwa msimu huu, ama baadhi yao ambao mikataba yao inamalizika msimu huu utakapokuwa umeweza kuweza kumalizika. Miongoni mwa wale ambao pia mikataba yao inamalizika ni pamoja na Mohamed Issa Mo Banka ambaye pia mkataba wake unatajwa pia kwamba unamalizika ama utamalizika, na Mo Banka anasema kwamba anawasikilizia mabosi zake kabla ya kuweza kuchukua uamuzi wa kuweza kujiunga na timu nyingine. Banka ambaye aliweza kusajiliwa na Yanga kwa msimu uliopita wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara na alitokea Mtibwa Sugar, na mkataba wake ambao unatajwa kwamba utamalizika mwishoni pia mwa msimu huu. Banka anasema kwamba kwa sasa anasubiria kujua hatima ya mkataba wake na Yanga kabla ya kuweza kuangalia ofa nyingine. Banka pia amesisitiza anatamani kuendelea kuweza kuitumikia Yanga kama kocha wa klabu hiyo, atapendekeza ama atapendelea kuweza kubakiwa naye ama atapendelea kwamba Banka abaki katika kikosi chake. Namnukuu hapa, Banka anasema kweli mkataba wangu unamalizika mwishoni mwa msimu huu, lakini mpaka sasa bado ni mali ya Yanga. Kama kutakuwa na lingine ni baada ya mkataba kuweza kumalizika. Kiungo huyo ameweka wazi kwamba kwa sasa anaheshimu mkataba wake, ingawa kuna timu ambazo zinaonyesha kuweza kumhitaji kwa ajili ya kuweza kucheza msimu ujao, na yeye anasema kwamba anawapa nafasi Yanga ambao wanafanya nao kazi ama anafanya nao kazi, na ikishindikana kuweza kuongezewa mkataba mwingine basi ataangalia ustaarabu sehemu nyingine. Maanake ni kwamba ataangalia wapi pengine ambako anaweza kuweza kupata ajira ama kuendelea kuweza kusakata kabumbu, kwa sababu anaamini kwamba bado anao, yani mpira bado uko miguuni na akili bado inataka, lakini pia mwili bado unataka, lakini mkataba ndio hautaki kwa sababu unaenda kuweza kumalizika, na Yanga mabosi ndio ambao watajiridhisha kama wanaweza kuweza kuendelea na Mo Banka ama wataachana naye mwishoni mwa msimu huo, kwa sababu yeye mwenyewe ameeleza wazi kwamba mkataba wake unaweza kuweza kumalizika ama unaenda kuweza kumalizika na hatima yake ni kwa uongozi. Na hiyo pia inatoa fursa kwa timu nyingine kuweza kuona kama wanaweza kuweza kufanya mazungumzo, kwa sababu kama mkataba unamalizika mwishoni mwa msimu huu, na kwa mujibu wa kanuni ama taratibu zinaeleza kwamba mchezaji mkataba wake ukisalia kuanzia miezi 6, basi anaruhusiwa kuweza kufanya mazungumzo na klabu yoyote ambayo itakuwa inahitaji huduma yake na si vinginevyo. Yani tofauti na hivyo mchezaji hataki ama timu haitaki kuweza kufanya mazungumzo na mchezaji huyo, lakini ikibaki muda huo basi anaweza kuruhusiwa kuweza kufanya mazungumzo. Hivyo ndivyo ilivyo. Tusubirie dirisha kubwa la usajili litakapokuwa limeweza kuweza kufunguliwa, ndipo ambapo tutafahamu mbivu na mbichi, nani ambaye atasalia kikosini Yanga, lakini pia nani ambaye atatemwa na kikosi hicho cha mabingwa wa kihistoria kwa ajili ya kuweza kutengeneza kikosi kipya kwa ajili ya msimu ujao. Sasa zipo taarifa mbalimbali zitaendelea kuweza kukufikia kupitia hapa Voice Kitaa TV. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe, lakini pia niandike maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa zetu mbalimbali ambazo umeweza kuweza kuzipata ama zimeendelea kuweza kukufikia. Ukisha subscribe basi utakuwa tayari umetengeneza mazingira hayo ya kuweza kufikiwa nazo. Lakini hapa kabla sijamaliza, naona taarifa ambayo nimepenyezewa hapa kutoka TFF na inaeleza kuhusiana na kusitisha michezo ya kirafiki, na taarifa inaeleza kwamba shirikisho la mpira wa miguu hapa nyumbani nchini Tanzania TFF limesimamisha michezo yote ya kirafiki mpaka litakapokutana na klabu. Hakuna mchezo wote wa kirafiki ambao utaruhusiwa kuchezwa bila ya ruhusa ya TFF. Kesho, yani leo, TFF itakutana na Simba, Young Africans, Azam Football Club, KMC na Transcamp. Na TFF imekuwa ikisisitiza klabu kuweza kufuata maelekezo ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto pamoja na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kuhusu namna ya kuweza kujikinga na COVID-19. Jikinge, walinde wengine na COVID. Imetolewa na Clifford Marion Ndimbo, afisa habari na mawasiliano TFF, jana Juni 8, 2020. Ichukue hiyo na nikutakia wakati mwema.
Wape salamu.